Kuna mtu anaweza akasoma? Mchelewa msome mwenyewe. Hayupo. Au niambie watoto wangu wasome kule. Nirudia kitabu tena, kitabu cha Tito sura ya pili mstari wa 11 mpaka wa 14.
Nitasoma. Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu, ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wawe miliki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema.
Amina. Jina la Bwana libarikiwe. Nasema ujumbe wetu ni juhudi katika matendo mema. Kana pale mwisho pale. Juhudi katika matendo mema. Tunaposoma kitabu tunaona kwamba Mungu anasema na watu. Mwambie mwenzako Mungu anasema na watu. Usifanye shingo ngumu. Mungu anasema na wewe. Lakini neema ya Mungu imefunuliwa. Inatufundisha kukataa mabaya na tamaa za kidunia. Kwa hiyo inatufundisha hiyo. Lakini tunapoendelea kuangalia tunaona kwamba tuna tumaini lenye baraka la kurudi kwake Yesu Kristo. Na pia hapa duniani tukumbuke kwamba tuna dhiki, duniani kuna shida, yako mateso, yako mambo mbalimbali ambayo tunapitia. Kila mmoja anapitia kwenye changamoto moja au nyingine, na hakuna mtu ambaye hapitii kwenye changamoto. Hebu sema amina. Kwa kuwa unapitia kwenye changamoto, lakini changamoto hizo Yesu Kristo yeye ni mshindi, na Yesu alisema kwamba tuna shida hapa duniani, pia tumekuja hapa, tutaondoka, tutaiacha hii dunia, tutaondoka. Sio muda mrefu, kila mmoja na muda wake ambao sio mrefu. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Naposema sio mrefu, na maana kwamba sio milele, tutakaa kwa muda, kila mtu kwa wakati wake, lakini tuna ahadi ya mbingu mpya na dunia mpya. Na Petro alisema kwamba dunia sasa imewekwa akiba kwa moto. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunajaribu kuangalia au kujifunza kwamba tuko hapa duniani, mwisho wake unakuwaje, lakini mwisho kuna furaha na amani. Kwa hiyo wokovu uligharimiwa na Yesu Kristo kwa kutoa nafsi yake mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa anapozungumza habari ya wokovu, ni mtu ambaye ametoa uhai wake mwenyewe. Nasema mwisho ni amani na furaha. Lakini pia Petro naye anasema utakatifu, yaani utakatifu ni agizo, kama ni hapa watakatifu walioko duniani ndio bora. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo habari ya utakatifu sio hiari, ni jambo ambalo ni lazima kila mtu. Mwambie mwenzako ni lazima, wokovu ni lazima kila mtu. Sasa wakati Mungu au wakati unaposoma sasa hapo, wakati Yesu anapokusafisha wewe unafanya nini? Wakati tunaposafishwa wewe unafanya nini? Na maana umeokolewa, lakini Yesu anaendelea kukusafisha kila siku. Wewe unafanya nini? Hilo ni swali, lakini utalijibu mwenyewe. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka kusema mambo machache hapa. Jambo la kwanza, hayako mengi sana. Jambo la kwanza ni kusoma neno la Mungu. Na Zaburi ile 119 mstari wa 11 na Wakolosai 3 mstari wa 16 inazungumza habari ya neno la Mungu likae kwa wingi ndani yetu, ndani yako, ndani yangu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ili uweze kutenda mema, uweze kufanya mapenzi ya Mungu, ni lazima neno la Mungu liwe ndani yako. Neno la Mungu ndilo ambalo linalotusaidia. Neno la Mungu ni kioo, unaweza kuangalia ndani. Bwana asifiwe sana. Haina maana utaangalia uone ndani, lakini nafananisha na kioo. Unapojiangalia uso wako ukaona jinsi ulivyo. Sasa neno lina kufanya wewe kuona ndani, yaani unapokaa kwenye neno ndilo ambalo linakuonyesha ndani jinsi ulivyo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunajifunza kwamba neno likae kwa wingi ndani yetu. Jitahidi sana kusoma neno la Mungu, jitahidi ili neno likae Kwa wingi ndani yako. Kama neno halipo, ushindi haupo, kwa sababu utashindwa kumfahamu Mungu. Hakuna aliyemwona Mungu kwa macho, lakini kwa neno, na tunaamini kwamba Mungu yupo na Mungu anatenda mambo makubwa, na jinsi alivyotufanyia mwaka jana, alitufanyia mambo mengi. Tuna mwaka huu, ni Jumapili ya kwanza kabisa ya mwaka huu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa Mungu ana kitu ambacho anataka kufanyia mwaka huu, anataka kukusurprise vile ambavyo vingine hujaomba, Mungu anataka akufanyie wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Tunakaa mkao wa kupokea kutoka kwa Bwana, lakini neno likae ndani yetu, tumwelewe Mungu vizuri. Tunapolisoma neno tukamwelewa Mungu, Mungu anafanya mambo ndani yetu, lakini neno la Mungu linakuweka huru. Bwana asifiwe sana. Kitabu cha Yohana 8:31, mstari wa 31 na ule wa 32. Neno la Mungu linatuweka huru. Unaposoma neno likakaa ndani yako, unapata kumwelewa Mungu, lakini unakuwa huru. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Kwa habari ya uhuru, uhuru pia vigezo na masharti vinazingatiwa kupitia au kulingana na neno la Mungu. Sio kasema tuko huru tu. Sisi sio ile dini ya mahuru. Kuna watu ambao wako huru tu, haiko huko. Mungu atusaidie sana. Sasa tunakaa katika neno la Mungu, ndilo ambalo litakalotusaidia kuweza kusonga mbele, kuweza kufanya vitu ambavyo hatusingeweza kufanya, lakini neno linatuagiza tufanye, vingine tusifanye, vingine ni vigumu kufanya, tunaambiwa tufanye kwa sababu yeye amesema. Jamani, Bwana asifiwe. Yaani Mungu akisema amesema. Kwa hiyo lazima tukae mkao wa kutii neno la Mungu, lakini pia mkao wa kupokea kutoka kwa Bwana. Jamani, jina la Bwana libarikiwe sana. Pia tukumbuke kwamba sisi huo kwa unasema tumegharimiwa kwa hela nyingi sana, sio hela, kwa damu ya Yesu iliyo hai. Ni zaidi ya hela ambazo mwanadamu angeweza akazitoa. Ni hela, yani ni hela ambazo yani yeye ni zaidi ya hela. Fedha tunasema na thamani, si ndio? Ya thamani kubwa, amenunuliwa kwa thamani kubwa. Damu ya Yesu ina thamani kubwa kuliko kitu kingine chochote. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Sasa mhitaji Mungu atusaidie, tumhitaji Mungu atueleze ili tunapokaa, tunapomtumikia Mungu, tumwelewe Mungu vizuri na jinsi anavyotaka. Kupitia neno lake ndivyo ambavyo tunaweza kumwelewa Mungu vizuri. Na usipomwelewa Mungu vizuri, huwezi ukafanya vizuri kwa sababu humuelewi Mungu. Jambo ukilielewa, natakiwa ulifanye. Bwana asifiwe sana. Najua kwamba kuna mambo mengi ambayo tulifanya, mengine tulifanya kwa kutokujua, yaani hatuelewi umuhimu wake. Hata mwanafunzi akiwa darasani anaweza akazembea, asifanye kama anavyotakiwa, yaani atakuwa asome mambo fulani fulani, yakae ayaelewe, ili aweze kufanikiwa kwenye mitihani yake. Na kama hakwenda kwenye kanuni, kama mitihani yenyewe inakwenda ni kanuni. Kwa mfano, nataka kufanya mahesabu fulani, kuna kanuni. Ukitoka kwenye kanuni hutakaa ufanikiwe, sababu unaambiwa nenda hivi, wewe unaenda hivi. Kwa hiyo ni vigumu kuweza kufanikiwa. Mungu atusaidie sana. Kwanza mhitaji Mungu. Lakini jambo lingine ambalo pia unatakiwa ulifanye, jambo la kufanya kuomba. Na kwenye kuomba, cha kwanza unamsifu Mungu, unamtukuza Mungu, unaeleza ukuu wake na uweza wake jinsi ulivyo, na bado hujaingia kwenye maombi bado. Kwa hiyo unaanza kumwomba Mungu, kumsifu Mungu, unamsifu Mungu, unakuja kumshukuru Mungu. Jamani, Mungu atusaidie sana. Unamshukuru kwa sababu yeye amefanya mambo fulani ambayo amekufanyia wewe, unajua. Sasa unapoingia unamsifu Mungu alafu unamshukuru kwa yale ambayo aliyokufanyia. Sasa ndio baadaye sasa bado hujafika kwenye ya kwako, unamsifu Mungu, unamshukuru Mungu. Ya tatu, unaombea wengine, bado hujaingia kwenye ya kwako. Mwambie mwenzako sio binafsi kwenye maombi. Alafu kitu nilichokielewa, Mungu unapoomba kwa ajili ya watu wengine, Mungu anakufanyia wewe kwanza. Bwana asifiwe. Yaani naomba Mungu bariki, Mungu bariki yule, Mungu ona shida yake, ona tabu yake. Unazungumza mbele za Mungu, alafu Mungu anaanza kukubariki wewe, sababu umetanguliza wengine. Bwana asifiwe sana. Mmoja nikawa naumwa, Sasa bahati mbaya au bahati nzuri, sikuandaa mtu wa kwenda madhabahuni, na afya yangu haikuwa nzuri. Nikasema Mungu nisaidie, naondoka sasa, na mimi siwezi kumsikiza mtu, naenda. Kafika madhabahuni, nikaanza kuomba. Yaani nilipokuwa naombea watu wengine, mimi nilipokea uponyaji ghafla. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani nikapokea uponyaji mimi kwanza, lakini nilikuwa sijaomba kwa ajili yangu. Kweli na shida na afya haikuwa nzuri, nilitakiwa niombe kwa ajili yangu, lakini nikaomba kwa wengine. Mungu akafanya kwangu kwanza na wengine ndipo akaponywa. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa jambo linalofuata sasa hapo kuombea, unaombea mambo yako sasa. Umemshukuru Mungu, umemsifu Mungu, umemshukuru Mungu, umeombea wengine, unaomba mambo yako yale unayoyataka. Na Mungu ni mwaminifu. Unapofanya hivyo, Mungu anafanya kwako, lazima afanye, hakuachi. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nini hakuachi? Anakutia nguvu ili uweze kuomba, kuombea vile umekaa katika mapenzi yake, ili uweze kuomba sawasawa na neno la Mungu. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Ni kitabu cha Wafilipi 4 mstari wa 6 na Kolosai 4 mstari ule wa 2. Sasa usisumbue kwa neno lolote, bali kwa kusali na kuomba haja zenu zijulikane na Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kuna mambo ambayo uende kwenye taratibu, kwenye kanuni za Mungu ili Mungu afanye kwako. Jambo lingine la tatu, zingatia taratibu za ibada. Kitabu cha Waebrania 10 mstari wa 25, usiache kusanyika kama ilivyo desturi. Kwa hiyo hilo pia ni agizo kwamba usiache kukusanyika. Kawaida kila watu wanaofanana huwa wanakutana katika mazingira yao yanayofanana nao. Mungu atusaidie sana. Kuna vijiwe vya aina mbalimbali, kwa utakuta watu fulani fulani wako kwenye kijiwe fulani wanafanya mambo yao au wanajadili mambo yao ambayo wanayoyataka. Na sisi ambao tupo ndani ya Yesu Kristo, hivyo havituhusu. Wengine wanakutana kwenye vilabu, kwenye mabaa, havituhusu. Kwa hiyo mahali petu pa kukutana ni hapa nyumbani mwa Bwana, mahali ambapo Bwana yupo, tunakutana na Bwana, tunaleta hoja zetu kwake, na Bwana ni mwaminifu. Kama tulivyomsifu, tumemsifu Mungu tukaona uweza wake, uwepo wake umeshuka, na Bwana yuko hapa kwa ajili ya kujibu dua zetu na sala zetu. Bwana asifiwe sana. Tunamwomba Mungu na Mungu anafanya. Tunaomba mambo mbalimbali, Mungu anatenda. Wakati tuko hapo tunaomba, Roho Mtakatifu wakati anatembea amefanya vitu vikubwa katikati yetu. Walio wagonjwa wamepona, sema amina kama alikuwa mgonjwa. Na pia yako mambo ambayo kuna roho ilikuwa inakufuatilia kupitia maombi, Bwana ametenda na hazitakufuatilia tena. Roho za ajali, mikosi, hasara hazitakuwepo kwa kupitia maombi ambayo tunamuomba Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwani kuamini kwamba tumeomba, hatupigi hewa, hatusemi tu kwamba tuseme kwa sababu tunasema, hatuji kwenye ibada kwamba tumekuja tu kama kutembea. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hatuji kwenye ibada kama kutembea au kujionyesha. Tunakuja kwa nia ya kumwabudu Mungu. Wanaimba watu wanaimba, ibada njema inaanzia wapi? Na maandalizi ya moyo wako unaanzia nyumbani. Kwa unapofika hapa ni kama tunahitimisha ibada ambayo ilikuwa inaendelea ndani yetu, na tukitoka hapa tunaanza tena ibada ambayo inaendelea katika maisha yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Ibada ni kila wakati, hakuna saa za ibada, hakuna muda wa ibada. Hivi vipindi baadhi ya vichache, lakini vipindi vyote vina maana, na maana ibada inaendelea hata tukiondoka hapo tutarudi majumbani kwetu, ibada inaendelea. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ibada haishii hapa, ni sehemu tu ya ibada, lakini haishii hapa, kwamba ni maandalizi ambayo ni ya wiki nzima, na tunaporudi majumbani tunaanza tena ibada, inaendelea ni kila siku. Jamani, walokole hatuna siku ya kuabudu. Hiyo jina la walokole anasema hatuna siku ya kuabudu, maana yake kila siku tunamwabudu Mungu. Hii tumeweka taratibu za kukutana mahali hapa tu ni taratibu, lakini siku zote tunamwabudu Mungu aliye hai, siku zote tunamwomba Mungu aliye hai. Tukiwa nyumbani katika shughuli yetu mbalimbali tunamwabudu Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Tunapolala tunamwabudu Mungu, na tunapoamka tunamwabudu Mungu, tunampa sifa zake, tunampa heshima zake, kwamba wewe unastahili, wewe ni Mungu, hakuna Mungu kama wewe, hakuna mwenye uweza kama wewe. Uweza wako ni wa pekee, uweza wako ni wa ajabu, na kushukuru umeniamsha tena siku ya leo. Yaani mambo ambayo mengi unaanza kumwambia Mungu kabla hujafika hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Hata kazini kwako, unapofika kazini lazima uombe. Unaanza nyumbani, kufika kazini kuna namna fulani ya kuomba. Hutaomba kama kwa sauti hizi, lakini utafika mahali utakuta mtu amekaa kwenye meza yake anamshukuru Mungu kimya kimya. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Mungu wetu pia ni Mungu wa utaratibu. Kwa hiyo wakati ukiwa pale, hata kama uko kwenye halaiki ya namna gani, bado una nafasi ya kumwabudu Mungu, ya kumtukuza Mungu kimoyomoyo. Hata kama unatembea unamwabudu Mungu, unamtukuza Mungu, unamwambia Mungu niko hapa, si kwa bahati mbaya. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Nikaitwa kwenda kufungua, kwenda kufanya maombi kwa shule fulani ya sekondari ambayo ilikuwa inafunguliwa, akiwa na waziri yuko pale, wabunge sijui na kina nani yuko pale. Nikasema hii ndio sehemu yenyewe. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Baada ya kumaliza pale tukashikana mikono. Hii ni sehemu yenyewe ya kumtangaza Kristo. Mahali popote lazima uwe na, yani upo pale, lakini uwe na kitu cha kuweza kusema. Na baadhi ya wachache nilisema nao baada ya kuondoka, tukawa tunaongea mawili matatu kwa ajili ya utukufu wa nani? Utukufu wa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kwa habari ya ibada sio kitu cha ziada. Mwambie ibada, mwambie mwenzako ibada sio kitu cha ziada. Ibada ni sehemu ambayo ya kukutana na Mungu, na ndio maana tumejenga majengo ili unajua wanadamu wastaarabu, si ndio? Zamani wakati makanisa yanaanza, walokole walikuwa chini ya miti, ila Roho alikuwa anashuka kama kawaida. Bwana asifiwe sana. Na kwa sababu watu ni wastaarabu, nao wakaamua mjengee Mungu mahali pa kufanyaje, pa kuabudia. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani sisi hii ni kwa ajili yetu sisi wenyewe, tunakutana hata mvua ikinyesha, tuko ndani ya hekalu tunamtukuza Mungu, na Mungu anapenda hivyo. Na jambo lingine la jambo kama la nne, bado jina la Bwana libarikiwe. Jambo la nne, tuwe na moyo wa Mungu, moyo wa Mungu au moyo wa Yesu. Yesu, Mungu alimtoa Yesu, alafu Yesu akakubali kutolewa, hakukataa. Sasa hapa tunafanyaje? Tuwe na moyo wa kumtolea Mungu, na tukumbuke kwamba yeye alikuja hapa duniani kutuokoa tungali tukiwa wenye dhambi. Sio kama ametuokoa tukiwa wazuri. Kila mtu ana historia yake hapa. Usiniambie sahizi hapa, hebu kumbuka ulikotoka wewe mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Nakumbuka mahali ulipo, nakumbuka ni wapi ulikoanguka ukatubu. Kwa kuna mambo ya namna hiyo kwamba amekupata, lakini pia unaweza ukatoka nje ya wakati uko ndani ya. Kwa hiyo ni kazi yako kubwa, unakumbuka wapi ulikoacha, unarudi kwenye msalaba. Ukishafika kwenye msalaba ya Mungu nisaidie, unajisalimisha tena upya, nisaidie, nisamehe, ili Mungu, ili uendelee kutembea na uwepo wa nani? Wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anapima moyo wa mwanadamu kwa njia ya matoleo kama yeye alivyojitoa. Tunanielewa? Anapima moyo, hazina yako. Maana wakati mtoto kupatia vyeti vya changu damu. Jamani, kuna watoto wadogo unamnunulia pipi, alafu ushampa pipi, alafu mbele naomba, atakupa. Sitaki. Anaikumbatia kabisa, mimi ndio nimenunua nikakupa, alafu hutaki kunipa. Wanadamu ndivyo wengi walivyo hivyo. Wanafika mahali sasa habari ya kumtolea Mungu anasema mbona kidogo hiki, kama yule mtoto aliyeficha pipi. Na kama unabisha, kanunue pipi hapa wape watoto wadogo, alafu uombe tena. Ni wachache watakao kupa. Ndio anakataa wakati vimetoka kwangu. Sasa vitu vyote tulivyo navyo vimetoka kwa nani? Kwa Mungu. Alafu tunamnyima Mungu. Msoma Biblia nikafurahi.
Kitabu kile cha Wagalatia 6 mstari wa 9 mpaka wa 10. Sasa Mungu hadhihakiwi. Bwana asifiwe. Hebu soma mstari Wagalatia 6 mstari wa 10. Napapenda apandacho mtu ndicho atakachovuna. Hebu soma mstari mzuri sana. Okay. 6:10.
Biblia inasema Wagalatia sura ya 6 mstari wa 10, Biblia inasema kwa hiyo kadri tupatavyo nafasi na tuwatendee watu wote mema, na hasa jamaa ya waaminio.
Na mstari wa 10.
Ndio mstari wa 10.
Wa 9 na wa 10.
9 inasema tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Kanuni ya kupanda, unapanda kila wakati. Mkulima ambaye amequalify, amehitimu, kila wakati yeye anapanda wakati unaokubalika, na anapanda mbegu iliyo njema. Cha kushangaza, unaweza ukashangaa mkulima hana chakula ndani, lakini katunza mbegu, hapo anakwenda kununua vipi mbegu? Anasema mkulima kala mbegu, wewe sile mbegu. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo anatunza mbegu ili aje kufanikiwa baadaye, ili aje kupanda kwa wakati na kufanikiwa kwa wakati. Na anapanda mbegu iliyo nzuri, iliyo njema, hapandi mbegu iliyooza, iliyobunguliwa, yenye wadudu. Ile anachagua anaweka pembeni, ndio au sio? Jamani, kweli sio kweli? Sasa kama ni kweli, wakati tunapomtumikia Mungu, wakati tunapomtolea Mungu pamoja na wengine, tuangalie kitu kilicho bora. Bwana atusaidie sana. Unatoa kwa mfano, unatoa sisi umisheni, ndio utoe kitu kizuri, kile kizuri kabisa, kile ambacho unachokipenda ukitoa, yani kinaweka alama kwenye moyo wako kwamba kuna kitu kilitoka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unaweka alama kwamba kuna kitu kimefanyaje, kimetoka cha thamani, na hicho ndicho ambacho Mungu anafurahia. Jamani, sema amina. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Mungu hadhihakiwi. Hemfanya, yani unapokutana na mahali ambapo unatakiwa kumtolea Mungu, hebu mtolee Mungu kama hutamtolea tena. Yaani nafasi ni fursa kwako, nafasi ni fursa kwangu. Tunaimba usinipite Mwokozi, atakupita ndugu yangu. Usinipite Mwokozi, unisikie unapodhuru wengine. Atawadhuru anakuacha wewe. Jamani, Bwana atusaidie sana. Tunaimba sana, tunajitahidi kuimba, lakini hebu tujitahidi ili tuweze kutoa vitu ambavyo ni vizuri. Na nilipokuwa nasoma Biblia nasema Bwana asifiwe. Sadaka nzuri, kazi Mungu alikokupa. Yaani Mungu amekupa, kila mtu amepewa vya kwake. Vidole hivi havilingani. Kwa kila mtu ana sehemu yake. Mungu amsaidie sana. Kila mtu ana sehemu yake. Na hebu fanya kile ambacho Mungu amekupa, fanya kama alivyokupa kwa uaminifu. Uwe mwaminifu ili Mungu aweze, ili uweze kukutana na Mungu. Kwa nini Kaini na Abeli ilikuwa tofauti kidogo? Mmoja akatoa vile ambavyo ni vizuri, mwingine akasema hivi hapa. Mwisho wake akapata matatizo. Sadaka yake haikukubaliwa. Sadaka yake ikawa ni fake. Mwenzake ikakubaliwa. Na ndipo roho ikainuka mbaya kutoka huko ilikotoka, akaamua kumuua mwenzake. Lakini aliambiwa kwamba ukifanya vyema utapata mema. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunamhitaji Mungu atusaidie. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Toa sadaka nzuri, lakini toa zaka kamili iliyokamilika. Zaka, naposema zaka ina mahesabu. Sadaka ina mahesabu, lakini nataka utoe kitu kizuri. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo Tunamhitaji Mungu atusaidie, yaani uwe na juhudi katika kutenda mema, uyatende mema kweli kweli, ujitahidi, usifike mahali ukafanya tu mradi. Amesema neema. Wewe ukisoma tule mstari kama unataka kufafanua wenyewe unatosha ile mstari. Nimeenda mbali zaidi. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hiyo neema ya Mungu ambayo imefunuliwa na tusababisha kukataa mabaya. Sasa mabaya yasitajwe kwenye kanisa. Mabaya, yani kila mmoja ajue kwamba hakuna jambo baya linalotajwa ndani ya kanisa. Ili Mungu atukuzwe, hahitaji mabaya yatokee kwenye kanisa. Anahitaji aone mema ambayo yapo ndani ya kanisa. Jamani, Mungu atusaidie sana. Na anasema kwamba inatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia. Jamani, tuko duniani, lakini kuna mambo ya duniani hatutakiwi wala hata tuyaguse tena, usiguse wala usionje. Jamani, sawa, tuko duniani. Dunia ni dunia, dunia ni pana. Nimeifananisha na bahari, bahari ambayo inabeba kila kitu. Wale wavuvi wanajua, wanatega nyavu kwa ajili ya kutafuta kitoweo au samaki. Wale samaki hawaji peke yao, atakuta na makonokono humo ndani yapo na madudu mengine ambayo hayahitaji, yameingia nayo, yameingia ndani, hayahitaji. Sasa hayo kazi yake kubwa ni kuyaondoa ili aweze kupata kile kilicho safi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo dunia ni kama bahari. Dunia ina watu wema na watu wabaya. Dunia. Sasa dunia isiingie kanisani. Dunia ibaki kama dunia na kanisa libaki kama kanisa. Kanisa ni bibi harusi wa Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Anatakiwa safi. Kanisa liwe safi. Kanisa lisiwe na mawaa, na ndilo Mungu analitaka. Hata siku akija Yesu kulichukua kanisa lake, anachukua kanisa ambalo ni safi. Hachukui vitu vibaya kama wale wavuvi wanavyotupa makonokono na wadudu wengine, ndivyo itakavyokuwa, anachukua kile kilicho safi. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunapoendelea kwenye kumtumikia Mungu, ziko baraka. Kwenye kumtumikia Mungu ziko baraka zisizo za kawaida. Unaweza usielewe au unaweza ukaelewa, lakini ziko baraka ambazo zisizo za kawaida. Yaani hatusemi tu baraka kama tunasema tumeonja tukaona Mungu ni mwema. Mpaka watu tulikofikia tumeonja. Onjeni muone kama Mungu ni mwema, tumeimba wenyewe hapa. Sasa tumeonja, na ukionja ukiingia. Jamani, wangapi washaonja asali? Asali wengi. Sasa asali ina tabia hii. Unapoonja asali kama niko kwenye buyu fulani, lile buyu litaisha, utarudia tena. Ni kama watoto wanalamba sukari. Yaani anafungua analamba kidogo, akienda pale akirudi analamba tena kidogo. Kuja jamani, nani kala sukari? Ah, mama. Nina yule dogo yule alikuwa anaonja onja. Kumbe amekula, imeisha, robo imeshaisha sukari. Bwana atusaidie sana. Na ndani ya Yesu Kristo ndivyo ilivyo. Lakini jambo lingine ambalo baki hapa, nisema tu habari ya kumtolea Mungu, jitahidi. Jitahidi. Ninajua shida zipo, changamoto zipo, lakini jitahidi kufanya zaidi na zaidi, hasa mwaka huu. Hasa mwaka huu. Mwaka jana ulifanya kazi kwa ulegevu, kazi ya kumtumikia Mungu. Yamepita mwaka jana, sasa yaliyopita si tugange yaliyopo na yajayo. Ni methali za Kiswahili hivi, utaipata kwenye Biblia. Ni kama ile anasema kawa wafunika kikombe, jamaa anaangalia hiyo kamusi ya watu, kumbe hakuna kitu. Amezungumza vitu vingine. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Jambo lingine la tano, agizo kuu ile Mathayo 28 mstari wa 19. Hayo ni mambo ambayo Yesu ndio mambo ambayo anatakiwa uyafanye. Wakati Yesu anaendelea kusafisha, kuna vitu atakiwa ufanye. Jina la Bwana libarikiwe. Nini agizo kuu? Ni kuambia wengine habari njema, habari za Yesu Kristo. Ndio habari njema kwamba Yesu anaokoa, Yesu anaponya, Yesu anabadilisha. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Usimwambie mtu njoo kwa Yesu kwa sababu kuna vitu. Kwa Yesu vitu havipo, vinakuja baada ya kumpa Yesu maisha yako. Njoo huku kwa Yesu, Yesu ziko baraka, utapata nyumba. Je, kama ana nyumba?
Utapata gari. Je, kama ana nyumba ana gari? Bwana atusaidie sana. Sawa, huko tunauza vitu kama hivyo vipo. Mfano umeenda kwenye nchi za wenzetu huko Marekani, unazungumza habari ya gari, anakuelewa sasa, wewe mbona kachanganyikiwa? Kachanganyikiwa, watu wanapaki tu magari hapo, ukiingia unachukua lote, unaenda unarudi, nafungua siku hapo hapo. Leo unasema ndio utapata magari, utapata majumba, mtu ana magorofa. Wewe unataka majumba gani? Yani hayapo. Hayo yanakuja baada ya kumpa Yesu maisha yako, ndipo anapokubariki. Usimwambie Yesu njoo, usimwambie mtu njoo kwa Yesu, kwa sababu kuna moja asipopata anarudi nyuma. Umemwaminisha kwamba akija kwa Yesu Kristo atapata vitu fulani. Wewe mwambie tu Yesu atabadilisha maisha yako kulingana na jinsi alivyo. Kwa mfano mtu yuko hao wavuta bangi na wengine, alafu unapomwita kwa Yesu, pia Yesu atakubadilisha hali iliyo alikuwa anauza kwa ni mlevi. Mtu mwingine anatembea analala kwenye mtaro, na sio kwamba na kusoma amesoma, sio kwamba kusoma amesoma. Wengine ni watu wakubwa tu, lakini anakunywa mpaka analala kwenye mtaro. Asubuhi uko wapi sasa? Uko wapi? Umepelekwa. Asubuhi anashangaa. Kwa hiyo unakuta vitu vinatokea kwa sababu kuna nguvu ambayo inampelekesha. Shetani anampelekesha na kumfikisha mahali fulani. Sasa hapo ndipo utakapoanzia, kila mtu utamshuhudia kulingana na mazingira aliyomkuta nayo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hapo ndipo naweza kuwapata watu kuwaleta kwa Yesu. Usitaje habari ya utabarikiwa, si utafanyaje, baraka atazikuta ndani humu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukimuita kwa habari ya baraka, asipozipata anaondoka. Tuliniambia kuna baraka, nitapata hiki na kile, mbona sijapata? Mwaka umeisha. Kwa hiyo mwongo, wewe zungumza habari ya roho yake, mengine hayo Mungu hatuko kwenye mafanikio kama yani mafanikio, watu wana maisha mazuri sawa. Sasa unapowaleta kwa sababu ya vitu vya nje, tutakuwa tumewapoteza watu, lakini kuwaleta kwa ajili ya roho zao, atampenda Mungu, alafu yule Mungu ndio atakayembariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huwa napenda sana habari ya namna ya kuwashuhudia watu, waambie uzuri wa Yesu basi, waambie kadri Mungu atakavyokusaidia, ndipo utamuona Mungu akifanya jambo kwao, na jina la Bwana libarikiwe. Kwa wakati mwingine tumekosea kuwaleta watu kwa Yesu, tumekosea tukawaambia mambo yanayoonekana ambayo ni ya mwilini ya kawaida. Sasa ule upendo wa Mungu atakapokuja kwetu, tumemshuhudia, alafu tukamsaidia kwa namna tunavyoweza. Kwa mfano, mtu ametoka huko amevaa, yani hana hata nguo ya kuendea kanisani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa huyo ndio unayecheza naye sasa, ndipo unapoonyesha wema wa Mungu, na pale Mungu anatukuzwa kwa yale utakayoyafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tuwalete watu kwa Yesu, hata tusiogope. Wewe walete. Ila ile kuna mafanikio, achana na mafanikio. Mafanikio atayakuta baada ya Yesu Kristo kukaa ndani yake. Sio kazi yako wewe utampa mafanikio gani? Wewe utamsaidia nini? Kama wewe utamsaidia nini? Hata ukimpa nguo ile atavaa ataondoka. Lakini kama umemwaminisha kwa Yesu, kuna baraka ambazo Mungu atatenda kwake. Na atakuwa ni mtu wa baraka. Jina la Bwana libarikiwe. Atabarikiwa, alafu utakuwa ni mtu, wewe utakuwa baraka na yeye atakuwa baraka. Kwa hiyo maisha, tusiache kuambia watu habari za Yesu. Ameokoka hakuokoka, sio wewe unayeokoa. Kuna wengine ameshuhudiwa miaka na miaka. Mungu atusaidie sana. Kuna mtu alishuhudiwa miaka 10. Yaani mke wake ameokoka, akamshuhudia miaka imefika, imeisha miaka 10. Anaenda kanisani, akirudi kipigo. Kipigo cha miaka 10 sio cha kawaida. Lakini mama bado anaendelea kumshuhudia na kanisani anaenda hadi. Baada ya miaka 10 ndio yule baba akaokoka. Sasa yule mama ndio akaanza kutoa sifa kwamba jamani, kipigo nimepigwa, napigwa kama ngoma. Kwa sababu ya nini? Ya Yesu Kristo. Na yule baba aliokoka, kaokoka kweli kweli. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Ameona jinsi ambavyo yule mama alivyokuwa kile kipigo, lakini akaamua akasema, kwa Yesu siondoke, Na hapa nyumbani kwako usiondoke, labda uniue, yaani kwa Yesu usiondoke na nyumbani kwako siondoke. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunamhitaji Mungu atusaidie, hasa mwaka huu. Nisema mwaka huu. Kwa nini nasema mwaka huu? Sasa mengine ameshapita, huwezi ukatengeneza tena akarudi. Yaani unaanza na mwaka huu, unafanya mikakati ya mwaka huu ili kuweza kuwaleta watu kwa Yesu, ili kuweza kufanya vizuri kwa Yesu. Kama kufanya vizuri, fanya vizuri sana. Unalofanya, ukilifanya kwa moyo wa dhati, Mungu anatenda katika maisha yako. Unao mahitaji, najua una mahitaji. Hakuna mtu ambaye hana mahitaji. Wala sikuulizi kama una mahitaji gani, sababu wewe unajua Mungu atakutana na hitaji lako, na mahitaji yanatofautiana. Maombi yangu kwangu mimi ni tofauti na ya kwako. Mimi nitaomba kwa ajili ya huduma, nitaomba kwa ajili ya familia yangu kwanza, alafu nitaomba kwa ajili ya huduma, alafu nitawaombea. Kwa hiyo unaona utofauti wake. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unavipa kipaumbele, lakini vingine kila mtu ana tofauti yake. Kwa mfano kijana yeye anaomba aoe, mzee anaomba awe na uzee mwema, mfanyakazi anaomba promotion ile iliyofichwa, wanafichaga promotion humu ndani, yaani kwenye meza zile imeshatolewa muda mrefu, kumbe iko kwenye meza. Sasa anaomba itolewe. Mungu anatofautiana. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kuwa na juhudi katika kutenda mema ni juhudi, ujitahidi. Mungu anakupenda, Mungu anataka uwe mahali fulani, lakini wewe bado hujaamua kwenda mahali fulani. Hebu fanya maamuzi kuanzia sasa. Mwambie, naomba Mungu unipandishe viwango vya kiroho. Hebu hilo liwe la kwanza. Alafu haya mengine atafuata, ufalme wa mbinguni haki zake. Haya mengine mtazidishiwa. Mwambie Mungu, mwaka huu naomba uniongeze viwango vya kiroho, akupandishe juu, akuinue, hata watu waseme hivi, yule Mungu wa fulani, mbona alipita kwenye mateso fulani, leo Mungu amefanya mambo yalikuwa makubwa kwake. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu anaweza akainua akaleta baraka zako kwa namna isiyo ya kawaida. Wale wakoma, nafahamu wakoma, wale wakoma walileta baraka kwa Samaria, walisababisha. Na walisababisha kwa nini? Ilikuwa ni njaa, na wale wamewekwa nje wakae nje, lakini Mungu alivyoamua kuwatumia, Washami walikimbia, ndugu yangu, wakaacha kila kitu, wakaacha nguo, wakaacha fedha, vyakula. Jamaa wakafika wakoma, hatujawahi kula ubwabwa siku nyingi, wakapiga mpunga wa kutosha, wakasema sasa tutafanyaje? Je, haya mambo twende tu kwa mfalme huko. Wakatoa taarifa, ndipo wakaleta ukombozi Samaria. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na Mungu anaweza akatumia kitu chochote. Mungu anaweza akatumia mtu yoyote ili kuleta baraka zako, kuleta ukombozi katika nyumba yako, sababu yeye ni Mungu ambaye anajua kila kitu, ambaye anaweza kila kitu, haamrishwi wala haulizi na mtu, akisema amesema. Jina la Bwana libarikiwe. Yote anaomba, nani wa kumuuliza? Hebu tunamuulizaga Mungu, tunapeleka hoja zetu, Mungu ni Mungu, kuna moja mbili tatu, lakini hatumuulizi kwa nini, kwa nini. Wale watu wale wa Sabato wakasema tumekumbuka kwetu pazuri. Ule wimbo nakumbuka, pazuri, hakuna magonjwa, hakuna njaa, hakuna shida. Ni kweli, hakuna njaa, hakuna shida. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa sijui dua zao zilisikiwa, baada ya muda mfupi tu wakapata ajali, baadhi yao wakafa. Wakatunga wimbo wakasema, kwa nini, kwa nini Mungu? Sasa mimi kama ndio Mungu ambaye nyie mmesema pazuri, nimewaita mje muone. Jina la Bwana libarikiwe. Mmesema pazuri na mimi mmefanya vizuri, nikaona niwachukue wachache waje waone. Sasa mnaniuliza kwa nini? Mmesema pazuri. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua nyimbo nyingine ukiingia kisaikolojia ukaangalia alafu kaja ukazipeleka wapi ukaziweka wapi huko, unakuta sasa ni mchanganyo. Kweli ni pazuri. Jina la Bwana libarikiwe.
Sasa usiogope kusema ni pazuri, ukasema utaitwa. Ah, ni pazuri, ni pazuri kweli kweli. Usiogope kusema habari ya uzuri wa Mungu, usiogope kusema habari ya uzuri wa mbinguni. Wewe sema tu, sema. Ukiitwa tunaenda Baba. Jina la Bwana libarikiwe. Yeye akisema amesema. Kwa hiyo jitahidi kutenda mema, jitahidi, jitahidi. Jina la Bwana libarikiwe, jina la Bwana libarikiwe. Baada ya kusema, unajua kwamba umepata kitu ndani ya moyo wako, kuna kitu ambacho umepata. Wakati mwingine unaweza kukaa hapo unahuzunika, kuna mambo ambayo hukufanya, na sasa ni wakati wako wa kumwambia Mungu machache, ili uanze tena upya, ili ufanye yale ambayo hujafanya. Ninafahamu viko vitu ambavyo ulitamani ufanye kwa ajili ya utukufu wa Mungu mwaka jana, hukufanya kwa sababu unajua mwenyewe, au adui aliingia kwenye ufahamu wako akakunyang'anya kile ambacho ulitaka ukifanya. Sasa natakiwa ukae ufikirie, alafu umkabidhi tena Mungu maisha yako. Mwambie Mungu nisaidie, kwa kweli nikosea kwa mawazo, unasemaga wale jamaa, kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo kule. Kwa hiyo ni hilo sio baya, kwa sababu anajitathmini kwamba sijafanya sawa sawa, ili Mungu akufanye wewe ufanye sawa sawa kama ulivyokusudia, na ukitembea kwenye kusudi la Mungu lililo sahihi, mapenzi ya Mungu yaliyo makamilifu. Hebu simama kwa miguu yako. Wakati naposimama, mimi niamini tu kwamba Mungu anasema na wewe, kwamba Mungu amenitumia kama chombo tu katika ambayo nimesema, ni wewe mwenyewe kuchagua. Ninaamini kwamba niliyosema yanatoka kwa Bwana. Fanya uchaguzi, fanya uchaguzi, mwambie Mungu, nimekuwa nikipita